Ndio mwenyekiti bomba wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo, mwenyekiti anakwenda na wakati. Habari, leo tuna jambo kubwa sana la kusherehekea miaka 44 ya kuzaliwa kwa chama bora Tanzania au duniani, Chama cha Mapinduzi, ambacho tunaongozwa na jemedari mwenyekiti wa CCM Taifa Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Wilaya Bagamoyo tunafanya maadhimisho haya, tunafanya katika kata ya Ubena, na leo kuna mambo mengi tumeyafanya. Tukio la kwanza leo, wakati naingia madarakani nakabidhiwa kijiti hiki cha mwenyekiti wa CCM wilaya Bagamoyo, niliahidi mambo makuu manne. Jambo la kwanza, uhai wa chama, nitadumisha uhai wa chama ndani ya wilaya yangu. Jambo la pili nikasema nitahamasisha wanachama kulipa ada za chama, kwa sababu msingi wa, yani roho ya chama ni chama hiki kwa wanachama wenyewe. Msingi wa chama unaanza kwa wanachama wenyewe. Lakini lingine nikasema kwamba nitahakikisha kwamba nitahamasisha ujengaji wa ofisi za chama kuanzia kwenye matawi na kwenye kata. Lakini pia niliahidi kujenga ofisi ya CCM ndogo katika wilaya nini ya Chalinze. Hii ni ahadi ambayo nilitoa siku ambayo ninaomba kura 2017 kwa mwenyekiti wa CCM wilaya. Sasa yafuatayo yamefanyika. Kwanza, katika hamasa yangu nilitembea wilaya nzima kuhamasisha ujenzi wa ofisi za chama za kata, ikiwa pamoja na hii mwasisi wake pia ni mimi mwenyewe katika ziara yangu na vikao vyangu nilivyopanga. Tayari mpaka sasa hivi zaidi ya ofisi 14 zimejengwa, ambazo zingine kwenye rinta, zingine zinatumika kutokana na hamasa ya mwenyekiti wa CCM wilaya Bagamoyo. Lakini pia leo asubuhi tumeweka jiwe la msingi la uzinduzi wa ofisi ya wilaya Bagamoyo pale Mandela, ambapo mwenyewe nimeliweka. Sasa hii ni muendelezo wa ahadi zangu ambazo nilizoziweka, na leo hii tumezindua na ujenzi pale utaendelea. Na lingine kama mnavyoona, mmeshuhudia, tumekagua kazi ambazo serikali zifanya zahanati hapa Ubena Zomozi, lakini pia tumekuja kuweka juu ya msingi hapa la ujenzi wa ofisi na mwenyewe nimezindua. Kwa hivyo tu hii ni kazi kubwa leo ambayo tumefanya. Lakini mambo mengine ambayo makubwa nitakayozungumza kule kwenye uwanja nitazungumza hasa kila mwanachama hakikisha kwamba sasa anafanya kazi sawa sawa. Kila mwenyekiti kiongozi wa chama kwanza kwenye tawi na kata anatimiza wajibu wake wa kikatiba chama chetu, kwamba lazima kwenye matawi kule wafanye ziara kama sisi, wahamasishe pia kisha ofisi kwenye matawi kule zinajengwa, lakini vikao vya katiba vikaliwe na chama waongezwe na wahamasishe ulipaji wa nini wa ada. Kila kiongozi aache alama kama hao viongozi waache alama, na mimi naamini Mungu akipenda inshallah nitaacha alama kwenye ofisi ya chama. Hii ndio kazi ambazo tumezifanya.